Mwanzo nilipewa mwanaume au huyu mwanamke ndo kazi yenyewe. Kwa hiyo nilivyoona mwanamke mwenzangu sikushtuka sana, sababu nilijua sitateseka labda kama nilivyoteseka mwanzo. Lakini nilichoshangaa yule mwanamke akaanza kufanya kama vile wanavyofanya wanaume, alivyonifanyia yule mbaba, mara ananishika, ananisogelea, ananifanya hivi kama alivyokuwa ananifanya yule mbaba. Yule mbaba akawa ananifanya hivi. Sasa kile kitendo mimi kikawa kinaniumiza, sana sababu nikamwambia, nikamsalimia, shikamoo baba. Akaniambia hata haina haja ya kunisalimia. Nikamwambia hapana, nakusalimia kwa sababu wewe ni mtu mzima afu ni rika kama la babangu, kwa hiyo siwezi kuacha kukusalimia. Kwa hiyo mimi sikujua maana yake ni nini, labda kuja kule ndani. Ila mimi kilichonijia tena akilini, kwa bado na maswali mengi, nikahisi labda ni mume wa yule mama amekuja kuniangalia na yeye aone mfanyakazi mpya aliyoletwa. Lakini kilichonipa maswali zaidi, kwa nini akaja peke yake? Kama ni mume wa yule mama, si angekuja na mke wake au angeletwa na rafiki yangu? Kwa nikawa na maswali kama hayo. Yule baba akanisogelea, akanishika mkono, akanivuta kitandani, akaniambia kaa hapa. Nikakaa, akaniuliza majina yako, unaitwa nani? Una miaka mingapi? Umetokea wapi? Kwa mimi nikawa namjibu huku na uoga na ninatetemeka sana. Akaniambia usiwe na uoga, usiniogope. Mimi sasa hivi rasmi nitakuwa rafiki yako, usiniogope. Kama una changamoto yoyote hapa, labda unahofia kitu, wewe niambie. Nikamwambia mimi ninakuwa na uoga kwa sababu sikufahamu, alafu imekuwaje tupo kwenye hichi chumba wawili mimi na wewe? Akaniambia hapana, usiwe na uoga wowote. Akawa ananisogelea huko ananishika, wakati anaongea akawa ananishika, mimi nikawa nasogea, kila akinishika nasogea, kila akinishika nasogea. Ghafla akawa anataka kunishika kwa nguvu, nikapiga kelele. Piga kelele huko nalia, napiga kelele huko nalia, nikihisi labda nitapata msaada wowote. Lakini nimepiga kelele na kulia kwa muda mrefu, lakini sikupata msaada wowote. Sikumuona yule mama aliyeniingiza mule ndani wala yule rafiki yangu aliyenipeleka pale. Sikuwaona wakija kunisaidia. Kwa hiyo nilikuwa sina msaada wowote mule ndani zaidi ya yule baba, labda pengine anionee huruma aniachie. Sikuwa na msaada mwingine wowote. Ila hakuwa na huruma. Alinishika kwa nguvu na mwisho wa siku akaniingilia kwa nguvu, na ubaya zaidi nilikuwa sijawahi kukutana na mwanaume. Kwa wakati ananiingilia nilijikuta naumia sana. Nilikuta naumia mpaka.
Ukiwa unamaanisha nini? Yaani ulikuwa hujawahi kushiriki tendo la namna hiyo na mwanaume yoyote? Ulikuwa wewe bado una usichana wako?
Ndiyo, nilikuwa sijawahi kushiriki, ndio maana nilikuwa pia ni muoga. Kama ningekuwa nimeshiriki sidhani kama ningeweza kumuogopa kiasi kile. Kwa akajikuta ameniingilia kwa nguvu, ni kama tu ni kitendo cha ubakaji kwa alichokifanya, sababu amefanya kitu bila ridhaa yangu, ni kama ni kitendo cha ubakaji alichokifanya. Kwa hiyo akaniingilia kwa nguvu. Baada ya yeye kumaliza hakujali kwamba mimi nina maumivu gani, aliondoka na akafunga mlango, akaniacha mule ndani. Ameniacha nikiwa niko na maumivu makali sana. Niko na maumivu makali sana, nalia, napiga kelele nipate msaada wa mtu yoyote, lakini sikuweza kupata msaada. Nimekaa kwa muda mpaka yaani kwa maumivu nilikuwa nayo mpaka nikapitiwa na usingizi. Tena na usingizi ghafla nikashangaa mlango umefunguliwa, akaja yule mama na rafiki yangu. Akanifuata mle ndani. Kwa hiyo nilivyowaona nilijikuta nawatazama huku nalia, nilishindwa kuongea chochote. Sababu nilitamani hata niwaulize kwa nini haya yote yamenikuta au hili ndo mlopanga. Nilitaka niwaulize hii ndo kazi mlioniitia, lakini nilikuta siwezi kuongea. Najikuta nalia tu muda wote, maumivu ninayopitia ni makali sana. Nilikuta nawaangalia nalia, siwezi kusema chochote. Yule rafiki yangu akajikuta ananionea huruma. Akanishika mkono, akaondoka na mimi. Akanipeleka sio kwenye kile chumba, kuna chumba kingine. Akanipeleka, akaniambia nikaoge, nikaenda nikaoga. Akaniletea nguo zingine za kubadilisha.
Alivyoniletea zile nguo za kubadilisha, akaniambia tuondoke twende nyumbani. Muda huo mimi namjibu tu namuitikia sawa, kwa sababu siwezi kumhoji chochote, bado nilikuwa na uchungu kwa kile nilichokutana nacho. Nilikuwa na uchungu sana. Wakati tunaondoka, yule mama akanifuata, akaniambia pole sana binti yangu, usijali, hapa ndo mjini. Ukishafika mjini kubaliana na chochote utakachokutana nacho. La sivyo ukiona hivi vitu havikufai, unaweza ukaamua kurudi kijijini ukaenda kuteseka na kuolewa. Lakini kama unahitaji maisha mazuri kama tunayoyaishi sisi, kubali kuumia mwanzoni, lakini baadaye utakuja kuishi maisha mazuri. Yule mama akawa ananiambia mimi mwenyewe nimetokea huko huko, nilikuwa naishi maisha mabaya sana, lakini niliamua kukubaliana na maisha niliyokuta mjini mpaka hapo unavyoniona nilipofikia sasa hivi. Akanitolea mfano akaniambia, unamwona rafiki yako? Rafiki yako amekuja, alikuwa ana maisha magumu sana kama ambayo unayo wewe. Ametoka kijijini hana chochote, hajui chochote, lakini muone sasa hivi maisha anayoyaishi, mpaka ana gari, anaishi maisha mazuri. Kwa hiyo kama na wewe utatamani uishi maisha kama tunayoyaishi sisi, itabidi ukubaliane na maisha utakayokutana nao mjini. Kila chochote utakachokutana nacho kitakuumiza, lakini mwisho wa siku itabidi uzoee, uone ndo maisha ya mjini yalivyo. Sikuwa na wajibu chochote sababu nilikuwa na maumivu makali sana.
Kwa hiyo hapo walikubadilishia tu nguo, ukakoga tu vizuri, hawakukupa pesa yoyote, ila zaidi tu ya maneno mazuri ya kukusii kwamba vumilia, utakuja kufanikiwa baadaye.
Hakuna chochote alichonipa yule mama, ila rafiki yangu tu aliniambia twende ukifika nyumbani kuna pesa kidogo nitakupa. Yeye alichoniambia akaniambia kuna pesa kidogo nitakupa uwatumie nyumbani, ili wajue umeshafika mjini na ushakubaliana na kazi, kwa hiyo nitakupa kiasi cha pesa uwatumie mjini nyumbani. Sikuwa na wajibu kuanzia hapo hapo, sikuwa na mjibu yule mama wala yule rafiki yangu. Kwa hiyo mimi nikawa nimekaa kimya tu nalia muda wote, sababu nilikuwa na maumivu makali sana. Tukatoka na rafiki yangu, nilikuwa nishabadilisha nguo, tukatoka kurudi nyumbani. Tumerudi nyumbani kule ambapo ndo nilipokewa siku ya kwanza anapoishi rafiki yangu. Tumefika, rafiki yangu alionekana ni kama mtu ambaye alinionea huruma, kwa sababu hata tulipofika nyumbani alikuwa karibu na mimi, ananijali nile, nipumzike. Kaa saa ingine ananipa, akanitafutia dawa nimeze, kwa sababu nilikuwa namwambia nasikia maumivu makali sana na ninaumwa. Na ukiniangalia nilikuwa muda wote natetemeka kama nilipata homa ya ghafla. Kwa hiyo rafiki yangu alionyesha kama kunionea huruma, akawa ananipa matibabu madogo madogo. Lakini nikawa najiuliza sasa kama ananionea huruma kwa nini ameniacha nikapitia hali kama hii? Au kama alikuwa
Na kwa nini akutafutie kazi ya namna hii? Yaani asikwambie bwana, kuna kazi na hii, kama unaiweza unaweza kuja kuifanya au huwezi usije. Kwa nini asingekwambia tu direct kwa maswali ambayo ulikuwa unajiuliza ina maana kichwani?
pengine labda aliona yeye ameweza kufanikiwa mpaka hapo alipofikia, na mwanzo labda aliteseka kama alivyoteseka mimi. Kwa hiyo akachukulia labda hata huyu akija na yeye atateseka, lakini mwisho wa siku atazoea, atakuwa na maisha mazuri. Ndio maana akaona ngoja tu nisimwambie labda ni kazi gani, akifika huku ndo ataijua. Kwa hiyo alivyoniandalia maji, dawa, ameniandalia chakula nimekula, akaniambia nipumzike. Nimepumzika, pamekucha asubuhi, ilikuwa ni usiku, pamekucha asubuhi. Sasa muda huo bado nina maumivu makali, lakini sikuwa na hasira kama ile ambayo nilikuwa nayo ile siku. Ikabidi tu nimuite kwa utaratibu, nikamuuliza, rafiki yangu, kwani hichi ndio ulichoniitia mjini? Uliniambia nakuja kwa ajili ya kazi ya duka. Hichi nilichokifanya ndo kazi ya duka? Akaniambia inabidi uwe mvumilivu, kama unahitaji maisha mazuri inabidi uwe mvumilivu. Akanitolea mfano, akaniambia unaona kule kijijini kwetu kuna wasichana wengi sana wapo kule na wanaishi maisha magumu mabaya, lakini nimeweza kuwaacha wote mpaka nimekuita wewe. Ni kwa sababu nakupenda, sitamani uishi yale maisha tuliyoishi tuliotoka kule kijijini. Natamani siku moja tuzisaidie familia zetu, haijalishi kwamba tutaishi maisha gani huku mjini. Kaambia hata mimi mwanzo nilikuwa kama wewe, niliteseka, lakini mpaka hapa sasa hivi unavyoona maisha ninayoishi.
Nikamwambia lakini mimi sikutegemea kama ndo vitu nitakuja kuvifanya, na mimi sijawahi kuwaza kwenye maisha yangu kama nitakuja kufanya vitu kama hivi. Nikamwambia kwa hili umenikosea sana, hili umenikosea sana. Bora ungeniambia mimi mwenyewe nikubali au nikatae. Na kama ningekataa huenda mpaka sasa hivi labda ningekuwa na usichana wangu na ningekuwa bado nipo kijijini, lakini umenileta mjini kwa kunilaghai, usichana wangu umenitoka na bado ninapitia maumivu makali na sioni chochote ambacho nimenufaika nacho. Sababu umeniambia nije kwa ajili ya kazi ya duka na hiyo kazi ya duka yenyewe sioni kama kuna dalili yoyote ya kazi. Akaniambia labda nikwambie ukweli, najua nimekukosea lakini ukweli ni huu. Kazi niliyokuitia ndio hiyo kama hiyo uliyoifanya jana, na kwa sababu haukuwahi kufanya ndio maana unaona umeumia au unajisikia maumivu makali, lakini utakapozoea hautoona shida na utateseka tu mwanzo, lakini baadaye utakuja kuishi maisha mazuri kama yanayoishi mimi. Kwa hiyo nilikuwa ni mtu mwenye msongo wa mawazo kila wakati, kila nikifikiria familia yangu nimeiacha kule, alafu nimekuja mjini nakutana na vitu vya ajabu kama hivi. Kwa hiyo kila nikitaka nikiwaza nifanyaje nakosa majibu. Nikamwambia rafiki yangu, mimi haya maisha siyawezi, siwezi kabisa, sababu sio maisha ambayo nimesema hata kama nitakuja mjini, sio kwamba ndio maisha niliyochagua kuja kuyaishi. Mimi natamani nifanye kazi ambayo itaweza kuniingizia kipato nikaendeleza maisha yangu, au niweze kufanya biashara ambayo inaweza ikaniingizia kipato, lakini sio kuuza mwili wangu kwa ajili ya kupata pesa. Akaniambia sasa hapo utaamua wewe kurudi kijijini ukaendelee kuteseka au uishi hivi tunavyoishi. Akaniambia mimi nitakusaidia kwa namna yoyote ile, ila maisha yako tu yabadilike na kikubwa.
Tu Anna, umesema ukawa unasikia maumivu, tuendelee hapo. Hiyo siku ya pili yake.
Siku ya pili yake nikawa nimepumzika, nasikia maumivu makali sana. Yule rafiki yangu aliniacha nikae kama siku 3 wakati najisikilizia kuwa sawa. Imefika siku ya nne akaniambia sasa inabidi ujiandae tutoke tuelekee kazini. Nikamwambia hapana, siwezi kwenda. Akaniambia sasa kama huendi unategemea utaishije? Nikamwambia hapana, mimi siwezi kwenda. Akaniambia sawa. Akawa kama amekasirika hivi. Akafungua mlango akaondoka. Lakini kwenye kuondoka akaniacha mule ndani, hakuna chochote cha kusema labda nitakula. Hakurudi, maana ilikuwa ni asubuhi, hakurudi mchana wala hakurudi jioni, karudi usiku.
Kwani wewe ulishindwa kufungua mlango kuondoka ukakimbia pale kwa muda huo alipoondoka?
Mlango wakati anaondoka mlango alikuwa amefunga na mazingira ya nje yalikuwa haniruhusu mimi kusema nitaondoka, sababu kulikuwa kuna ukuta mrefu sana. Hata kama mlango angekuwa amefunga nisingeweza kutoka nikatoroka. Kwa amerudi usiku, hakujali kwamba mimi nimekula au sijala. Alifika hata kunisalimia alikuwa amenuna sana. Akafika akaoga, akapanda kitandani akalala. Nilikuwa nina njaa lakini sikuweza kumwambia chochote kwa sababu nimemwambia asubuhi mimi siwezi kwenda, na akakasirika akaondoka, kiasi kwamba hakupendezwa na mimi kukataa. Imefika asubuhi yake anataka kuondoka tena, akaondoka, hajaniachia chochote, hajaniandalia kitu chochote cha kula. Akafungua mlango tena hivyo hivyo akaondoka akiwa amekasirika, amenuna, haongei na mimi, hata kunisalimia hanisalimii. Hiyo siku aliwahi kurudi. Aliwahi kurudi amenikuta mimi siku moja nyuma iliyopita hiyo nilikuwa sijala. Sikula asubuhi, sikula mchana wala jioni mpaka usiku alivyorudi. Kulivyokucha tena asubuhi sikula, mchana sikula mpaka jioni, yeye amerudi, aliwahi kurudi. Amefika tu nikamwambia rafiki yangu njaa inaniuma. Akaniambia sasa kama njaa inakuuma unataka mimi nifanye nini? Mimi si nimekuambia tuende ukafanye kazi ukakataa. Nikamwambia rafiki yangu mimi hizo kazi siwezi kuzifanya, naomba nisaidie tu nipate ni chakula niweze kula, njaa inaniuma. Akaniambia kama unataka kula niko tayari kukusaidia, lakini njia ya mimi kukusaidia nitakupa kazi nyingine ambayo ni nyepesi, sio sawa na ile uliyoifanya mara ya kwanza. Nitakupa kazi ambayo ni nyepesi, itakusababisha utapata kula. Nikamuitikia sawa, sababu nilikuwa nina njaa, nilikuwa natamani nipate chakula nile. Nikamuitikia sawa, na nia yangu kumuitikia sawa, nilikuwa natamani anipe hicho chakula nile, nikishakula, nikishashiba, wakati tunaondoka Nikasema wakati tukishapanda kwenye gari tunaondoka, niko tayari hata niruke, nitoroke, nikimbie. Lakini muda huo nimeshashiba. Sababu nilikuwa na njaa sana kiasi kwamba hata ningesema nitoroke, na njaa sina nguvu yoyote, na vile nilikuwa naumwa siku tatu hizo, kwa nilikuwa sina nguvu. Kwa hiyo nilivyomkubalia nikamwambia sawa, hiyo kazi nitaenda kuifanya, lakini naomba nipate chakula kwanza. Kwa hiyo nilivyomwambia vile alifurahi sana, akaniambia haya ndio mambo rafiki yangu, hapo sasa hapo tunaweza kwenda sawa. Akanipa hadi mkono, akanigongea hivi mkono, nikamwambia sawa, tukawa tunafurahi. Akaniandalia chakula akanipa, nikala. Tulivyokula tukaondoka. Tumeondoka tumepanda kwenye gari tumeelekea huko kazini alikoniambia.
Alirudi jioni hiyo kazini, mkaondoka hiyo hiyo usiku au?
Hapana, tulilala tukaondoka kesho yake asubuhi. Kwa hiyo tumepanda kwenye gari kuelekea kwenye hiyo kazi sasa alioniambia ananibadilishia anipe kazi ambayo ni nyepesi tofauti na ile ambayo nilifanya mara ya kwanza. Tumepanda kwenye gari sasa, nikaa natamani, yani wazo langu lote wananituma nifungue mlango nitoroke. Lakini nifungue mlango wa gari niondoke.
Fungua mlango wa gari.
Sikuwaza kwamba labda nitaumia. Nikasema hata nikiumia, lakini bora tu nijiondoe kwenye mikono ya huyu dada, sababu naona vitendo anavyovifanya. Na gari alikuwa hakimbizi, lakini milango ilikuwa imefungwa na mimi sikuwa najua ushamba tena kijijini, sikuwa najua kwamba mlango mpaka dereva afungue.
Gari alikuwa kimbizi.
Kwa hiyo nikawa najaribu kuvuta mpaka akanishtukia. Akaniambia mbona unavuta mlango, unataka kutoroka? Nikamwambia hapana, nilikuwa nataka tu nifungue kioo. Akaniambia usifungue, nitakufungulia mwenyewe. Kaminya upande wake ule alipokaa, nikaona kioo kimeshuka. Kwa hiyo nilikuwa sijui hata kama mlango unafunguliwa kule au kioo kinashushiwa kule. Nilikuwa sielewi chochote. Ikanibidi niwe mpole, kwa hiyo lengo langu la kutoroka likawa limeishia hapo. Lakini nilikuwa nimewaza tukiwa njiani lazima tu nitatoroka. Kwa hiyo lengo langu la kutoroka likawa limeishia hapo mpaka tukafika sehemu ya tukio ambapo ni kule nilipopelekwa mara ya kwanza. Kwa hiyo mimi alivyoniambia ataenda kunibadilishia kazi ile nilifanya mara ya kwanza ni ngumu, atanipa nyepesi kuliko ile na ni sehemu ile ile. Kwa hiyo mimi nikawaza labda ni kazi zile zile, lakini sio ile nilifanya mara ya kwanza. Kwa hiyo tumefika eneo lile lile nililopelekwa mara ya kwanza, lakini nikaja kugundua kwenye ile nyumba sio nyumba ya yule mama niliyomkuta. Sababu hiyo siku naenda niliwakuta wadada wengi wengi sana, pamoja na yeye akiwepo, hakujificha kama ile siku ya kwanza. Na cha ajabu ile siku naenda yule mama sikumkuta. Kwa hiyo nikajua kwamba pale sio sehemu ya, sio nyumba ya yule mama, sababu wadada ndio wakuta, nilikuwa napishana na wadada, kila mtu yupo na mambo yake, wamevaa uchi uchi, afu ukiangalia nje kulikuwa kumepaki magari ya kifahari sana, yaani inaonekana ni watu wazito sana walikuwa wanaingia kwenye ile nyumba. Inaonekana ni nyumba ambayo inafanyika kama sehemu ya biashara, lakini haikuwa nyumba ya yule mama. Kwa hiyo alivyonipeleka akaniingiza chumbani tena, nikaenda kukaa, akaniambia ngoja nakuja nakupa kazi nyingine leo nyepesi. Mimi nikakaa nasubiria, nikasema ngoja nione, ilibidi tu niwe mvumilivu nipate hata angalau chochote ambacho kinaweza kikanisaidia mimi, sababu hela sio kwamba alikuwa hanipi, sababu alikuwa ananipa hela lakini ni kidogo ambayo nilikuwa namtumia tu mama nyumbani, na mama nilikuwa nikimtumia hela anaona kama mwanangu ashapata kazi inayoeleweka mpaka sasa hivi ananitumia pesa. Na
Ulikuwa unamtumia kama shilingi ngapi hiyo hela ambayo ulikuwa unapewa ukishafanya hiyo kazi yako?
nilikuwa napewa kama 30,000. Kwa hiyo 30,000 nilikuwa namtumia mama 20,000 nabaki na 10,000. Wakati mwingine namtumia yote kwa sababu nilikuwa sina matumizi, sababu nilikuwa nakula hapo hapo nalala hapo hapo, nilikuwa sina matumizi. Wakati mwingine nilikuwa namtumia mama pesa yote. Kuna mama nilikuwa nawasiliana naye kupitia simu ya rafiki yangu. Kwa pia sikuwa na muda mzuri wa kusema niongee na mama nimueleze ninayopitia. Kwa mama akawa anafurahi tu anasema mwanangu, kazi umeipata, pambana, hiyo kazi inaonekana inakulipa sana. Mimi nikaa rohoni nasema tu mama hajui ninayoyapitia. Laiti kama mzazi angekuwa anajua mwanae anapitia mazingira haya, angefanya tu namna mtoto wake akarudi nyumbani. Lakini nilishindwa kumweleza mama ninayoyapitia kwa sababu sikuwa napata muda wa kuongea na mama, kwa sababu wakati nampigia simu rafiki yangu ananisimamia niongee na mama mbele yake, kwa sababu anajua akinipa muda nitamuelezea mama matatizo ninayoyapitia.
Na kingine pia nisingeweza kuambia familia yangu kwa sababu ningewapa uchungu tofauti na mimi ninavyojisikia. Sababu mzazi ni mzazi, ataona kumbe mtoto wangu ndo anaishi maisha mabaya kama haya, kwa hiyo nitamuumiza sana. Kwa hivyo nimekaa kwenye hicho chumba nashangaa akaja mdada. Mdada alikuja ni mzuri, mzuri, mzuri hasa. Lakini ni kajichubua, yani kajichubua sana. Kwa hiyo nilipomuona nikajua tu ni mimi ningeona labda sijui ni mzungu, sijui, lakini ni mdada ambaye kajichubua, ni mzuri, mweupe. Kafika, kakaa kitandani, kanisalimia, mrembo, mambo. Nikamwambia poa. Akaniambia karibu mpenzi. Nikamwambia asante. Sasa mimi nikawa nashangaa, mbona huyu sasa hivi tena amekuja mwanamke mwenzangu wakati mwanzo nilipewa mwanaume, au huyu mwanamke ndo kazi yenyewe. Kwa hiyo nilivyoona mwanamke mwenzangu sikushtuka sana, sababu nilijua sitoteseka labda kama nilivyoteseka mwanzo. Lakini nilichoshangaa yule mwanamke akaanza kufanya kama vile wanavyofanya wanaume, alivyonifanyia yule mbaba. Mara ananishika, ananisogelea, ananifanya hivi kama alivyokuwa ananifanya yule mbaba. Yule mdada akawa ananifanya hivi. Sasa kile kitendo mimi kikawa kinaniumiza, sana, sababu ni maisha ambayo sikuwahi kutegemea kama nitakuja kuyaishi. Na kingine ni tabia ambazo mimi kwetu tumelelewa kwenye familia za kidini sana. Kwa hiyo hizo tabia naona kabisa ni tabia ambazo sio za kumpendeza Mungu. Ni tabia ambazo yani sidhani kama hata familia yangu ingejua kuna vitu kama hivyo ulimwenguni vinaendelea na anafanyia mtoto wao, sijui kama wangejisikiaje. Kwa hiyo nilikuwa naumia sana kumwambia Mungu, naomba unitoe katika hili jaribu. Naomba Mungu, naomba tu siku moja nitoke kwenye hili jaribu kwa sababu linaniumiza. Najikuta naumia, naona kabisa saa ingine naambia Mungu najua nakukosea lakini sio kupenda kwangu. Kwa hiyo muda mwingine naomba Mungu, naomba unitoe kwenye hili jaribu. Kwa hiyo yule mdada hiyo siku amefanya hivyo alivyofanya, nimetoka rafiki yangu akanipa hela, akanipa tena 30,000. Akaniambia mtumie mama yako. Lakini nahisi hela alizokuwa nyingi zinazotolewa yule rafiki yangu ndo alikuwa anazichukua, mimi alikuwa ananipa hela kidogo. Akawa ananiambia si unaona kazi ya leo nimekupa sio ngumu. Kwa hiyo endelea kuvumilia, ipo siku utakutana na kazi nyingine.
Huyu mwanamke alikuwa anafanyaje mpaka unasema hiyo kazi haikuwa ni ngumu? Yeye alikuwa anafanyaje na ni mwanamke mwenzio?
Yaani nilichomaanisha kwamba ilikuwa ni ngumu, sikuumia kama nilivyoumia kwa yule baba. Ila alichokuwa ananifanya alikuwa nashangaa tu kwa sababu sijawahi kufanyiwa hivyo. Sababu alikuwa yani anafanya vitendo ambavyo hata Mwenyezi Mungu havimpendezi.
Alikuwa anafanyaje?
Alikuwa ananishika baadhi ya sehemu zangu za mwili, ananichezea hivyo.
Basi na yeye ndio furaha yake huyo mwanamke mwenzio.
Nahisi hivyo ndio ilikuwa furaha yake, mpaka hivyo ananiita mpenzi wangu. Nahisi yeye ni vitu ambavyo wao wamevizoea. Kwa mimi kwangu kwa vinanipa wakati mgumu. Ila sikuwa na namna na sikuwa na mtu yote ambaye naweza nikamueleza akanisaidia. Kwa hiyo siku tumetoka hapo tumerudi nyumbani na rafiki yangu, rafiki yangu alifurahi sana. Akaniambia naona kazi ushaanza kuipenda, umeizoea. Mimi nikawa namuitikia tu ndio, nikasema ngoja nijipe muda ili aone kweli nimekubaliana na yeye, alafu mimi nitafute namna ya kutoroka. Kwa hiyo yeye akawa ameona kama mimi nimekubaliana na yeye, akawa ananipa uhuru, saa nyingine anaondoka ananiacha nyumbani peke yangu, hanibani kama vile alikuwa ananibana, labda akitoka anafunga mlango, akawa hafanyi hivyo. Na siku moja akawa ametoka ameniacha nyumbani peke yangu. Nikasema hapa sina namna zaidi ya kutoroka. Natoroka na mimi ni mgeni Dar es Salaam, sijui naenda wapi. Sema popote nitakapoenda, nitakapokutana na mtu yeyote nitamuomba msaada. Lakini siwezi kuendelea kukaa humu, siwezi kuendelea kufanya hivi vitu ninavyovifanya, sababu mimi mwenyewe vinanisuta nafsi, naumia, sababu naona ni vitendo ambavyo havimpendezi Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo nikatoka, nikatembea kwa miguu, nikawa natembea barabarani huko nasema, Ee Mungu, naomba unisaidie huko niendapo, yeyote nitakayekutana naye, naomba nitakapomueleza jambo langu aweze kunisaidia. Kwa hiyo nikatembea, nilitembea umbali mrefu sana.
Mpaka nikafika sehemu nikakutana na watu wengi sana. Nikakutana nao ambao ni sehemu kuna mkusanyiko wa watu wengi. Sikufahamu ni wapi, lakini nilipofika pale nikawa nimesimama pembezoni mwa barabara ambapo kulikuwa kuna watu wengi pembeni yangu, mbele yangu, kwa nyuma kuna watu wengi. Kwa nikawa nimesimama pembezoni mwa barabara huku namuomba Mungu, kasema Mungu, hapa nilipo sijui nipo wapi na sijui nani atakuwa msaada wangu siku ya leo, lakini naomba unisaidie, yeyote ambaye naweza nikamuuliza jambo langu aweze kunisaidia. Kwa hiyo nikawa nimetumia njia kama ya kiimani. Nikasema Mungu, nafumba macho, nikifumbua naomba yeyote atakayekuwa mbele yangu, naomba akafanyike msaada kwangu. Kwa hiyo nilichokifanya, nilifumba macho nikawa naangalia, nimeangalia upande mmoja, nimefumba macho huko nimenyoosha mkono. Sasa nahisi waliokuwa pembeni yangu walikuwa wanashangaa kwamba huyu binti amepatwa na nini, kuna kitu gani? Kwa hiyo muda ule nafumbua macho nikakuta watu wengi sana wananiangalia. Lakini mbele yangu akawa yupo mdada mmoja akawa ananiangalia sana. Nikasema Mungu, huyu huyu ndiye nimenyooshea mkono wangu, ndio huyu atakayekuwa msaada wangu siku ya leo. Kwa hiyo nikamfuata yule dada nikamsalimia, dada habari, akaniambia nzuri mama, nikamwambia poa. Nikamwambia dada, samahani, nina jambo langu linaniumiza sana, usione nimefumba macho, nimenyosha mkono mpaka umekufikia wewe. Nilifumba macho nikamwambia Mungu, naomba unisaidie, mkono wangu utakaponyookea sehemu yoyote, naomba huyo akafanyike kuwa msaada kwangu siku ya leo. Kwa hiyo dada akaniambia usiwe na wasiwasi, nipo tayari kukusikiliza. Nikamwambia sawa, naomba unipe muda nikuelezee japo kidogo ninayopitia. Akaniambia sasa hapa hatuwezi kuongea hapa, kama unaweza twende nyumbani kwangu. Nikamwitikia sawa. Kwa hapo sehemu ambayo tulikuwepo niliulizia nikaambiwa panaitwa Mwenge. Kwa hiyo tukatoka pale tukapanda gari, akaniambia tunapanda gari kuelekea Tabata. Kwa hiyo tukatoka Mwenge tukapanda gari mpaka kufika hapa Tabata. Nimemuelezea niliyoyapitia. Yule dada alichoniambia akaniambia mimi nitakusaidia, nitakupeleka kwenye vyombo vya habari uweze kuelezea uliyoyapitia, pengine unaweza ukapata msaada huko. Kwa hiyo nilivyomuelezea akanikutanisha na watu ambao ni wanaweza wakanisaidia, akanipeleka kwenye vyombo vya habari, nikaweza kuelezea niliyoyapitia, ndio mpaka hapa sasa hivi niko mbele yenu.
Sawa. Dada Anna, pole sana kwa yale uliyopitia. Huenda ikawa ni mazito zaidi na mengine sio mazuri kuongea mbele ya hadhara hivi ukaweka bayana, kwa sababu ni mambo mazito. Nafahamu kuna mengi umepitia na tumeongea hapa, tofauti na haya ambayo umeongea hapa mbele ya media. Sasa kikubwa kipi ambacho labda unahitaji kukipata kwa watu ambao wamekusikiliza, au wewe mawazo yako unafanyaje? Unataka urudi Kigoma au unataka uendelee na harakati za hapa hapa mjini ili ufanikishe maisha? Na kule ukiangalia mama ameshakubali kwamba hii kazi unayofanya huku hakika usiiache, inakupa faida.
Kwa kweli kusema nirudi nyumbani hapana, sababu hata nyumbani nilivyokuwepo nilikuwa natamani nipate mtu aweze akanipa kazi na mimi niweze kupambana, niweze kutengeneza maisha yangu. Kwa nikipata mtaji hata kufanya biashara ndogo ndogo yoyote, hata kama ni za kutembeza matunda, kutembeza barabarani, kitu chochote nikawa nauza, hicho kitanisaidia, lakini sio kusema kurudi nyumbani, kwa sababu hata nikirudi nyumbani nitarudi nitaenda kukaa tu, hakuna chochote ambacho nitakuwa najishughulisha nacho. Lakini nikiweza kupata msaada, kuweza kupata mtaji wa kufanya hata biashara ndogo ndogo, nitaweza kuwepo mjini nikapambana.
Akijitokeza mwanaume akasema bwana, basi huyo mdada bwana, mimi kwa mapito aliyopitia, na kuna wanaume wengine pia wamepitia mapito makubwa mazito, wameteswa labda kwenye ndoa huko, wanatamani apate mwanamke ambaye amepitia matatizo lakini atavumilia kuwa kwenye ndoa. Upo tayari kuolewa?
Hapana, sipo tayari kuolewa kwa sasa hivi kwa sababu niliyoyapitia kwanza yamenipa uchungu sana, siwezi kumwamini mwanaume kwa kusema niolewe, ni ngumu. Kwa labda kama akijitokeza mtu wa hivyo ajitokeze tu kunisaidia, mimi kuweza kupata mtaji nikafanya biashara na sio kunioa.
Labda kuna mtu labda ana frame, ana duka, uende kufanya biashara kwake ya kuajiri, pia utaenda?
Ndiyo nitaenda, nitakuwa tayari kwenda, lakini yawe ni ya kweli, sio kama yale yaliyonikuta mwanzo. Ndiyo,
Pole sana.
asante.
Huyo rafiki yako unamwambia nini huko alipo, kama anasikia hii story?
Mimi sina mengi ya kumwambia ila namwombea tu Mungu kwa sababu haya alionitendea mimi huenda labda kuna mwingine naye alishamtendea, kwa hiyo anafanya kama kulipiza kisasi, ila mimi namwombea tu Mungu na kingine namwambia tu hiyo tabia iache, kama ameamua kufanya yeye kama yeye, afanye yeye kama yeye kwa manufaa yake binafsi, lakini asiwaingize watu wengine kwenye matatizo, kwa sababu hawezi kujua mtu ana mawazo gani kichwani kwake au amejipangia maisha yake aendeshe vipi.
Kwa hiki ambacho unakipitia, ushawahi kuwaza jambo baya ambalo unatamani kulifanya?
Niseme tu ukweli, kipindi hicho ambacho napitia magumu niliyokutana nayo, nitamani hata kujiua, sababu wakati mwingine yaani kuwa na mawazo natamani hata ninywe sumu, natamani hata nijiue, haswa nikiwa niko peke yangu, yananijia mawazo mabaya kichwani. Namshukuru Mungu mpaka sasa hivi nipo hai. Yaani nahisi kwa maamuzi ambayo nilikuwa natamani kuyafanya, sidhani kama mpaka sasa hivi ningekuwepo mbele yenu.
Sawa sawa. Basi tunatamani na tunajua kabisa Watanzania ni watu ambao ni wamoja na wenye upendo. Kwa hiki kitu ambacho umekieleza, watu hawakipendezi, hawapendezi nacho, hasa ni watu waungwana. Jamani, tunaweza tukamsaidia dada yetu. Kama wewe una duka lako, unahitaji mdada wa kufanya kazi, lakini uwe kweli, sio kama alichokutana nacho, au kama unaweza kusaidia chochote, kama una mtaji, apate mtaji wa kuuza hata mkaa, hata aende anunue hata cherehani, ajifunze, ashone pale. Vitu vipo vingi sana vya kufanya mdada mdogo kama huyu au mtaji wote akapata kuishi. Hapa amehifadhiwa tu kwa huyo mdada ambaye alimchukua na sisi tukapigiwa simu tuje hapa. Kwa hiyo tumefanya kazi yetu ambayo Mwenyezi Mungu ametuongoza kufika hapa, kumsaidia dada yetu Anna ili na yeye apate furaha ya maisha, apate kuwasaidia familia zake kama huko. Sasa tukisema eti arudi tena nyumbani, wakati nyumbani kule walishaanza kuona matunda shilingi 30,000 30,000 kutumia kila siku ambazo sio za halali. Sasa tunatafuta sasa hivi ni pesa ya halali. Kwa hiyo tumsaidie dada yetu hapa apate mtaji, apate kupanga chumba na mwenyewe basi, kwa sababu mtu aweza akamhifadhi siku zote hapa, na hapa sehemu ambapo tupo ni chumba kimoja tu, hakuna sebule. Huyu dada naye tuliyomkuta hapa naye ukuta leo na familia yake aendeleze. Sasa hawezi dada yetu hapa Anna aweza kakaa miaka yote hapa. Kwa hiyo tunatamani tupate kitu. Huu ni mwanzo mzuri, apate chumba, apate sehemu ya kufanya biashara, itakuwa jambo zuri sana la kiungwana, tutakuwa tumesaidia hata tumepata thawabu. Hii ndio sadaka mojawapo Mwenyezi Mungu ambayo huwa anatamani kuiona. Kwa hiyo mwisho wa siku namba zitakuwepo hapo chini, mtatafuta mawasiliano na mtu ambaye anatamani kumfahamu na kumuona, basi tutamwelekeza moja kwa moja hadi hapo kukutana naye na ataeleza kila kitu. Asante kwa kuwa nasi mwanzo hadi mwisho. Wewe ambao hujasubscribe, subscribe ili upate matukio yote ambayo yanaendelea hapa Fox TV.